Unapiga shughuli gani?
Mi nashukuru Mungu, ijapokuwa kazi yangu ninayofanya inakuwa na challenges, but mi nauza majeneza. I'm coffin seller, niko hapa Malindi Mijikenda. I had a boyfriend, but by the time nilipoanza ile kazi kulikuja kuwa na misunderstanding mpaka ikabidi tuka break. Kwa sababu alisema kwa hiyo kuna njia nyingine mimi nilikuwa nafanya advertisement. Ilibidi nikaingia kwa jeneza. Nilipoingia kwa jeneza, sasa yeye kwa akili yake alisema yani wewe vitu zote hizo umeona afadhali inge kwa jeneza, umeniaibisha, sijui ni nini.
Uliingia kwa jeneza ndani?
Kabisa niliingia, nilikuwa nataka kulijaribu kama linakaaje pale ndani. Ndio iliniuma, nilikonda, lakini saa hii hey, nimenenepa. Sijui wewe msina mrembo, saa hii ni umeamua kuuza majeneza, sijui nini. Mimi hata sikujali by the way, because nikijua mwisho wa siku mwenyewe napata kitu hata kama ni kidogo, but mimi mwenyewe kuna mahitaji yangu najitengenezea mimi kama mimi. Nashukuru Mungu. Sasa zaidi, sasa kama saa hii hata kuzika mtu mimi nazika. Kama ni hiyo lowering gear naweza itumia, na kama ni kufanya nini nafanya. Sasa ni kitu gani chenye kitanishinda hapa? Pambana na hali mama, usiwe mjinga, jitegemee. Mwanaume mwenyewe siku hizi anataka mtu ambaye ataleta hata kama ni shilingi 10 kwa nyumba. Lakini kama ni wewe utasema oh, sijui mimi basi ni housewife, mimi sijui ni sijazoea. Utahangaika katika haya maisha.
Kuramba.
Itakuramba my friend.
Kuramba.
Mgoka asubuhi unapata jamaa basi ni yeye na mgoka. Ndio ikifika kwa kitanda hawashughuliki vizuri, alafu ukisema unachezwa hivi utajikumbuka kama ni hii kazi yako kula mgoka. Utasema oh, bibi yangu sijui ananicheza, sijui bibi ni hii kazi ya kula mgoka. Wamama wengi sasa hivi wanalalamika, hata sisi wasichana pia wengine tunalalamika kwa sababu by the time amekula ile zile vitu zake, yeye mtu amekula mgoka, yeye amekuvuta bangi, yeye sijui amekunywa nini. Kifika kwa kitanda jamaa anashindwa, na shughuli haiendi.
Shughuli haiendi.
Mimi nami nikipata hivyo basi itabidi nitafute mwenye ananiridhisha.
Au sio? Yo, inakuaje? I hope uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na by the way kila siku tunakwambia tuko mitaani tukukuletea mastori kibao sana. Na by the way leo ni siku ya Madaraka Day na hapa na mrembo fulani kwa nataka tupige story naye pia atuambie anajisikiaje. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Elmina Katana.
Leo ni siku ya Madaraka Day. Unajisikiaje?
Najisikia fiti tu.
Kuna madaraka mengi sana leo.
Yeah, naona.
Naona umependeza sana.
Asante.
Nani anakuvisha?
Ah, si mimi mwenyewe najisimamia.
Au mtu ambaye anakuvisha anakuambia vaa hivi hivi hivi?
No, mimi mwenyewe najichagulia, najitambua.
Labda unaangalia mtu fulani ambaye huwa anavaa, labda unabidi uvae kama yeye ama wewe vile ukivaa hivi.
Mimi mwenyewe venye nikivaa najua niko fiti. Si haina haja ni compare mimi na mtu. Yeah.
Wewe unachukua muda gani kuvaa? Wanasema sana wadada sana wanachukua muda mwingi sana kuvaa kama 1 hour hivi. Wewe unachukua muda gani?
Eh, hapana, haiwezi fika 1 hour. Hata 10 minutes yenyewe ni mingi.
Ah.
Yeah. TikToker.
TikToker.
Yeah.
Wajisikiaje leo? By the way, leo ni siku ya Madaraka Day. Wewe kama mrembo unajivunia nini hii Madaraka Day?
Najivunia mimi kama mwanamke, siku hizi wanawake pia wamepatiwa chance ya kuwa uongozi. Kuna wengine wamekuwa waziri, wengine ni magavana, wengine ni ma MP. So inanitia nguvu ili nikiona kitu kama ile niweze kupambana, ila maisha ya kesho nijue kuwa sio mwanamke anaweza kufanya hilo jambo. Pia sisi wanawake tunajiweza, tunajitambua na tunapambana. Kwa sababu siku hizi si kutegemea mwanamke tu, wewe pia unafaa kujitegemea. Akitoka na wewe unatoka, akileta unga unaleta mboga na maisha yanaendelea.
Okay, kwa hivyo si kama kitambo kwamba ati mwanaume ndio aende atafute. Siku hizi mpaka mwanamke anaweza pambana.
Yes, mwanamke anaweza pambana. Maisha ya kitambo na ya sasa ni tofauti. Ukiangalia hivi mtu ameleta unga, wewe hujaleta chochote. Mwisho wa siku unapata huyo bwana wako tayari anakucheat. Ukiangalia hivi wote kama umeleta nini kwa meza, hauna hata shilingi moja. So ni kitu nyingine ambayo inatupea nini challenge kwa wanawake wenye ukiangalia hivi uwezo wa kupambana, but ile nafasi hawana. So ukiangalia mimi tayari mimi bado ni mdogo, sijaoleka, sijapata mtoto, lakini ukiangalia hivi mimi mwenyewe napambana. Hakuna kila kitu eti itategemea mzazi. Kwa umri wangu sasa kwenye umefikia, sio kutegemea mzazi ama kutegemea mwanamume. Ni mimi kama mimi nijitafutie, hata kama ni kidogo, hata kama nitaitisha msaada, lakini ule msaada by the time nikiitisha ile help Najua mimi mwenyewe nitakuwa nimejisaidia mahali.
Oh, at least yani wewe uko na kitu chako, si kuomba tu, uko na zero kila siku unaomba, sio?
Yeah, sio kila siku nitaomba.
So ni sababu moja pia wanawake wengi pia kuchitiwa ni kwa sababu wanakaa tu de, hawapambani, wako wako tu.
Ndio hivyo sasa. Ukiangalia hivi mtu ametoka asubuhi, amerudi ni jioni. Yeye hujui kama amepambana na challenges gani kazini. Wewe nao ukifika hapo hakuna sukari, hakuna chumvi, hakuna nini. Anasikia anapata shida, yeye mwanamume mwenyewe anachoka. Lakini ukiangalia hivi mwenyewe ametoka na wewe umetoka. By the time akirudi kwa nyumba, mmesaidiana. Yule ameleta sijui ni nini na maisha.
Okay. So unataka kusema kwamba hakuna ile kwa hivyo unasema kuna watu bado wako na ile mentality kwamba mwanaume ndio anafaa kununua hii, pesa za mwanamke ni za mwanamke, pesa za mwanaume ni sisi sote. Unasemaje?
Yeah, pesa ya mwanamke pale by the time kama unajitafutia wewe mwenyewe, si kila kitu eti utamuitisha bwana. Hata kama bwana atakuwa ananunua, hiyo ni jukumu lake kama mwenye nyumba. Si kila si eti siwezi sema eti siwezi tumia pesa yangu. Naweza tumia pesa yangu kweli kufanya kitu kwa nyumba, lakini sio kila wakati. By the time alinioa, alijua kabisa huyu ni bibi yangu, itabidi nifanye kila kitu. So by the time nimepata pesa yangu, si kila kitu eti nifanye kwa nyumba, unless nijue huyu mtu kabisa amekwama, hana mwanzo hana mwisho, nitasaidia. Lakini sio kila wakati mimi nitatoa.
Lakini kuna wewe unakuja na chumvi, mimi nakuja na sukari.
Yes, na maisha yanaendelea.
Okay. Umesema by the way saizi wanawake unajivunia pia wanawake saizi wanapambana, wanapata nafasi, wako na nafasi katika jamii. Na wewe pia umesema unapambana. Hujaolewa lakini bado unapambana na unajitafutia chako. Hata kuvaa nini kila kitu wewe unajitafutia. Kwa unapiga shughuli gani?
Mi nashukuru Mungu, ijapokuwa kazi yangu ninayofanya inakuwa na challenges, but mi nauza majeneza. I'm coffin seller, niko hapa Malindi Mijikenda, tutapambana na hali. Ofisi yetu inaitwa Msoloni Last Respect Services. Siombi watu wafe, lakini kufa kulikuwa na Mungu. So by the time, but though kazi yetu sometimes iko na challenge. Juu sahii kampuni zimekuwa mingi. So unapata mna mwezi mzima hamjapata kazi, hamjauza jeneza, hamjauza hata, hamjapata hata at least kupeleka mwili, hata kama ni waende wazike wenyewe. Hiyo inaitwa dropping. Hatujapata. So inakuwa challenge. So mimi najivunia na kazi yangu.
Okay.
Asikwambie mtu. Mimi napambana na hali yangu.
By the way, wajua ni very unique sana. Na sijaiona, ni mara mingi ni rare wako, lakini ni rare sana kuona mwanamke ambaye yuauza labda majeneza, wafanya kazi kwa kuuza majeneza. Wewe kama wewe, by the way, labda ni courage gani ambayo ulipata mpaka ukasema bana, mimi wacha nifanye hii kazi? Ni kitu gani hapa, ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka ukasema wacha nifanye hii kazi?
Kitu cha kwanza katika hii dunia, usiwe mbaguzi. Usiwe na ubaguzi kabisa. Ukiangalia hivyo mwenyewe uko na ubaguzi, alafu huna mwanzo huna mwisho. So mi nilipopata hiyo chance, nilichangamkia, nilianza, though haikunipea challenges. Kuna watu wengi waliniongea vibaya, sijui oh, wewe msichana mrembo, sahi ni umeamua kuuza majeneza, sijui nini. Mimi hata sikujali by the way, because nikijua mwisho wa siku mwenyewe napata kitu, hata kama ni kidogo, but mimi mwenyewe kuna mahitaji yangu najitengenezea mimi kama mimi. Nashukuru Mungu.
Okay, so changamoto ni kama gani? By the way, kwa sababu wakati unaingia mwanzo una boyfriend?
Boyfriend sina.
Ulikuwa naye?
Sina boyfriend.
Lakini ulikuwa naye?
Yes, I had a boyfriend.
Alafu kwendaje? Labda boyfriend alipojua wakati unaingia pale ulikuwa na boyfriend, labda akawa akasema labda mimi siwezi kubali kudate dem anafanya kazi kama hapa.
I had a boyfriend, but by the time nilipoanza ile kazi kulikuja kuwa na misunderstanding mpaka ikabidi tuka break. Kwa sababu alisema kwa hiyo kuna njia nyingine mimi nilikuwa nafanya advertisement. Ilibidi nikaingia kwa jeneza. Nilipoingia kwa jeneza, sasa yeye kwa akili yake alisema yani wewe vitu zote hizo umeona afadhali inge kwa jeneza, umeniaibisha, sijui ni nini. Mimi sikukataa kwa hiyo ilikuwa uamuzi wake. Aliposema hey, it's over, nikamwambia sawa, as long as kila mtu ana maisha yake, kila mtu apambane na maisha yake. Hivyo ndo ilikuwa.
So alikuacha mwanzo kwa sababu unafanya advertisement ya majeneza, alafu uliingia kwa jeneza ndani.
Yes. Kabisa, niliingia, nilikuwa nataka kulijaribu kama linakaaje pale ndani.
By the way, niliona hiyo video na ilitrend sana, na mapokezi yalikuwaje? Na mwanzo ulifikiriaje? Mwanzo uko sawa kweli ama ni spirit tunaongea naye hapa?
Niko sawa mimi, niko sawa, niko sawa kabisa, mzima wa afya.
Uko mzima? Ni wewe?
Sasa tunaongea na spirit fulani hapa hivi. Ulifikiriaje ukaingia kwa jeneza? Hata kama unauza, ndio najua unauza, lakini ukaingia kwa jeneza ndani tena unajifungia, ulifikiriaje?
First thing, mimi nilikuwa na advertisement kwa ukiangalia hivi hapa Malindi kampuni zimekuwa nyingi. Ziko almost 10. So inakuwa challenge by the time kama kazi imetokea sasa kuna lazima ufanye window shopping. So pale atapatiwa bei tofauti tofauti. Hao wenyewe watafanya compare. Wakifanya compare, sasa itabidi pale kwenye ameona fadhali ni chini, itabidi uende pale. Sasa mimi nilipoingia pale ilikuwa njia moja au nyingine ambayo at least ofisi yangu itajulikana. Hata by the time kama kuna mtu yoyote maybe amepata na maafa, anajua kuna mtu fulani mahali fulani anafanya hiyo kazi, anakuja na anani promote, anaendelea na maisha. Yeah.
Sasa boyfriend akakuacha, labda haikukuuma sana, labda ukabidi haikukuuma sana.
Mimi iliniuma, but the end of the day nilisahau. Nilisahau na sasa inaendelea na maisha yangu kabisa. Though iliniuma, nilikonda, lakini saa hii hey, nimenenepa.
Achipichipio. Sasa mpokezi alikuwaje? Kwa sababu niliona pia, niliona ile trend sana mpaka naona YouTubers wa Nairobi pia walikujia hiyo content, na pia niliona pia kwa TikTok imefika mpaka milioni 1.
Imefika 2,600,000 Sasa hii views, yeah.
Milioni 2 sasa hivi. Laki sita. So kwa upande mmoja labda ilikusaidia pia kutafutia views na followers labda.
Yeah, ilinisaidia juu ukiangalia hivi nilipoanza nilikuwa chini, lakini sasa at least naweza najulikana mahali kwingi, alafu pia imenipea followers wengi kwa sababu sasa nilikuwa hiyo time nikianza nilikuwa na 1200, but for now nimepata 30,000, naingia 31,000 nini followers. Likes nilikuwa na 2,300, lakini sasa hii nimefika 237. Kumaanisha imenisaidia, imenikuza, imenifanya nimekuwa kabisa.
Imekupush mahali, lakini imekupotezea boyfriend.
Imenipotezea.
Sasa unafanyaje sasa? Sasa saizi umesema hauna boyfriend saizi.
Sina boyfriend sasa, sina boyfriend.
Labda ndio sababu labda wanasema ah, mimi huyu, ama labda umekuwa unapata boyfriend lakini ikifika mahali unajua ah, wewe unafanya hii kazi? Hapana, sitaki hii mambo yake.
Ai, hapana. Sasa pia mimi mwenyewe nimejipea break cause nafaa kuendelea na maisha yangu kwanza, mambo ya mahusiano yako. So by the time ukipigwa tukio inabidi unatulia kwanza.
Inabidi
Natuliza akili mwanzo, ndio unajua ukichagua basi unachagua mtu sahihi. Lakini si umepigwa tukio leo tayari umejiingiza kwengine, itakuramba my friend.
uvunja mpaka mbavu.
Utavunja hata miguu.
Labda wewe unaangalia mtu aina gani wewe?
Ah, mimi siangalie eti vigezo vingi kwa mwanaume.
Wakati utaanza kudate eh. Ndio tupe hizo vigezo.
Caring, mtu mwenye yuko caring, mtu mwenye yani naweza mpigia, naweza mtafuta maybe kama niko na shida akanisaidia, hata kama hautakuwa msaada mkubwa, but mi kwangu ana appreciate sana mtu ambaye yani he will be there for me always, yani wakati wowote mi nitakapomhitaji.
Ukimwona kichwa awe hapo.
Yes, hata kama hata kwa hapo, but ule at least ule uwepo wake huwa unanifariji.
Ma message baby utapona. Si ndio?
Yes, that's the fact.
Na hela.
Ah, hela nayo lazima anipe. Hela my friend, hela nayo lazima.
Akupe lazima. Mwisho wa mwezi lazima, kwa hivyo mwisho wa mwezi lazima kuwe kuna allowance fulani.
Hata kama hakutakuwa na allowance fulani, lakini hiyo nayo mahitaji madogo madogo lazima anifanyie. Though si kila kitu atakachonifanyia. Juu mimi mwenyewe as long as mimi mwenyewe niko kazi, mimi mwenyewe nitapambana. Ijapokuwa kuna mahali nitafika, nitahitaji msaada wake, so lazima atanisaidia.
Akikwama yeye
Nitamsaidia kama niko nacho.
kwa mwisho tayari.
Yes, kama niko nacho mimi hata si ngori. Cause as long as he's mine, nampatia, mbona nisimsaidie na yeye ni wangu? Yeah.
Okay, unadhani wadada wengi huku nje wanaogopa kujiingiza kwa kazi fulani kwa sababu wanadhani watu watasemaje, watu watasemaje. Wewe hiyo haikukwazi labda watu kusema labda watu watanitusi, watanichukia?
Waongee, wafanye nini, mi sijali. Cause ukiangalia hivi mwisho wa siku mi napata changu hata kama ni kidogo. Hao tayari wenye wanaongea ujinga, mtu anakuja alafu yeye ndo atakuitisha, oh nisaidie na 50, oh sijui nisaidie na 100, oh sijui niko na nini, niko na nini. Hasa kazi kama hii hata kama ni wanaume wengi wanafanya, lakini siku hizi mwanamume anachokifanya hata sisi wanawake nacho tunaweza vifanya vizuri tena zaidi yao wanaume.
Hata zaidi. Hata zaidi.
Sasa zaidi sasa kama saa hii hata kuzika mtu mimi nazika, kama ni hiyo lowering gear naweza itumia, na kama ni kufanya nini nafanya. Sasa ni kitu gani chenye kitanishinda hapo? Lazima nipambane.
Yeah.
Yaani ndio hivyo.
Ndio hivyo sasa.
Ndio mwanamke bomba huyu.
Ndio hivyo sasa kupambana na maisha.
Wanawake wengi wako kule nje wanakuangalia sana, na umesema saizi mwanamke ako na nafasi yake kwa jamii. Kuna mademu wako kule wangetaka kufanya vitu vingi, lakini hivyo umesema wanaogopa, hey, nani ataniambiaje, nani atasemaje? Wewe kama Kadi, wewe ambaye mwenyewe umepata na wase wengi, wase wameongea, lakini bado umesimama, uko vizuri, unapendeza. Waambiaje wewe? Unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia saa hii katika maisha hii yetu, maisha hii ya leo, usiwe mjinga. Fanya kile ambacho akili inakutuma. Usifanye eti oh, nikifanya hivi watanichukuliaje. Wewe ni wewe ama wewe ni hao? Pambana na hali mama, usiwe mjinga, jitegemee. Mwanaume mwenyewe siku hizi anataka mtu ambaye ataleta hata kama ni shilingi 10 kwa nyumba. Lakini kama ni wewe utasema oh, sijui mimi basi ni housewife, mimi sijui ni sijazoea. Utahangaika katika haya maisha.
Kuramba.
Itakuramba my friend.
Kuramba.
Hey.
Wewe kama wewe una feel labda mogoka, unadhani unafaa ukatazwa kabisa kuingia ama ni uingie tu?
Mgoka na unafaa ukatazwe. Juu ukiangalia hivi vijana wengi wameharibika sana. Mtu hata amka asubuhi basi afikirie maybe naweza tafuta kazi hata kama itakuwa ndogo itanipatia kipato, lakini yeye akiamka tu hivi mgoka asubuhi unapata jamaa basi ni yeye na mgoka. Ndio ikifika kwa kitanda hawashughuliki vizuri, alafu ukisema unachezwa hivi hutajikumbuka kama ni hii kazi yako kula mgoka. Utasema oh, bibi yangu sijui ananicheza, sijui bibi ni hii kazi ya kula mgoka. Wamama wengi sasa hivi wanalalamika, hata sisi wasichana pia wengine tunalalamika kwa sababu by the time amekula ile zile vitu zake, yeye mtu amekula mgoka, yeye amekuvuta bangi, yeye sijui amekunywa nini, kifika kwa kitanda jamaa anashindwa, shughuli haiendi.
Shughuli haiendi.
Mimi nami nikipata hivyo basi itabidi nitafute mwenye ananiridhisha.
Au sio? Sema kukaa umesema abadani katani hausiingie kabisa.
Au usiingie, uende ukienda huko.
Au sio? Okay, na msee TikTok unakufollow wapi TikTok? Kila mahali anaweza kufollow vipi?
Mi niko TikTok, saa hii TikTok najiita Mwato ya Bae. Facebook najiita Elmina, najiita Kadi Katana. Hiyo tu.
Okay. Umesema TikTok?
Siko IG. Mwato ya Bae, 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 Bae.
Oh, Mwato ya Bae.
Mwato ya Bae.
Mwato ya Bae.
Yeah.
Si ndio?
Eh.
Sasa wanaweza kufollow kule, wanaweza kupatia pia madili za advertisement. Uko poa sana ma advertisement sana.
Niko fiti, wanaweza nipea bana. Usiache chance ikalala. Kujeni.
Uko uhai, si ndio?
Niko hai bana.
Labda ingine tunatarajia lini ambayo utaifanya kama hiyo hiyo tena?
Ah, soon.
Mpaka tukuteremshe chini kabisa uko ndani alafu urudi hivi.
Soon kuna kitu na plan but soon nitaachilia. So kaeni rada.
Okay, tunaweza kupata wapi labda watu wanasema Msoloni, Msoloni iko wapi? Na pia in case watu wanataka kuja kuwafikia wanawapata wapi?
Msoloni iko hapa Mijikenda ni ya Dreamline. Inaitwa ofisi yetu inaitwa Msoloni Last Respect Services. Niko pale daily from Monday to Saturday. Saturday huwa naingia asubuhi natoka by saa 7 huwa nishatoka. But hizo weekdays niko pale from 6 to 5 p.m. Mtanipata pale, niko full full na wenzangu pale. Though mi sana sana ndio huwa niko pale kwa ofisi. Hao wengine basi wanakuja tu by the way, kama umetoka emergency, kuna kazi imetoka, so inabidi nawatafuta ndo wanakuja nafanyia kazi. But mostly mi huwa niko pale.
Okay.